Fuata zile itikadi zimewekwa, kanisa, familia pamoja na viongozi wale wote wako hapa. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka constituency ya Kajiado North, mahali ambapo Professor Saitoti alikuwa mbunge, na baadhi ya familia, ndugu mmoja Wanjiku Muhia anaishi pale Ongata Rongai. So niseme pia ni watu wangu, kwa sababu sio kura yote inakujanga pande hii, ni kidogo tu inakuaga ya Wanjiku Muhia, ingine ni yangu. Wanjiku Muhia ni rafiki yetu, na niseme watu wa Kipipiri, baadhi ya watu tunafanya na wao kazi kama wabunge. Wanjiku Muhia is a reliable person. Tumekuja wengi kwa sababu pia ni rafiki yetu na pia anatutembelea kwa constituency. Tuseme pole kwa mama yako pamoja na familia yote na kwa marafiki zako wengi, unajua wamehusika na njia moja kwa mambo hii. So nitoe pole kwa niaba ya wabunge marafiki zako hawajaweza kufika, lakini ambao pia wamehusika kwa njia moja ama nyingine. Mimi sitakuwa na mengi. Mimi ndasema mambo mawili. Ya kwanza, hawa viongozi wa kitaifa kiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Wamalwa pamoja na Justin Muturi, tumeshakubaliana tutakuwa na one presidential, tutakuwa na one presidential na hakuna confusion. Tutakuwa na candidate mmoja. Huyo candidate kazi yake itakuwa kupeleka William Ruto nyumbani. Si mko tayari kwa hiyo kazi? Na hiyo kazi haina pressure. Na sio William Ruto atatupangia vile tutafanya, sisi tutajipanga sisi wenyewe. Ya pili, President William Ruto ako na tabia ya kuchochea watu kutoka makabila tofauti. Juzi alipatia Duale pesa, naambia wabunge wa Somali wafanye press conference, wapiganishe watu, kwa sababu Rigathi Gachagua amesema kuna pesa ambayo Trump, sio Rigathi alisema, Trump ndiye alisema kuna pesa imetoka Minnesota ya kushughulikia watu wanaishi na ulemavu, lakini imechukuliwa kufanya kampeni ya Kenya na kujenga manyumba pale Eastleigh. Na sisi tunawaambia hivi, President William Ruto, it is either you are the one who facilitated and who made sure that the proceeds of corruption landed in Kenya, and it is you in person. Because if you cannot condemn the act of corruption, it means you are the facilitator of corruption. Kama yeye haezi kukemea ati anapatia wabunge pesa wakuje watusi Rigathi Gachagua, na tukuambia turudi nyuma. President Trump ndiye amesema kuna watu wachache wa Somali walichukua pesa ya Wamarekani. Si amesema? What we are saying is that you must come out and say where that money came in and how it came into Kenya. Otherwise, you in person has abetted corruption. Na nikienda kumalizia, hatukuogopi, wacha kutusi Rigathi kando kando. Hata sisi tunajua wewe William Ruto ni mwizi. Na sio mwizi wa kuku, sio mwizi wa simu, mwizi wa pesa ya Jamhuri ya Kenya. Wewe ni mwizi.
Uzuri anaongea.
Senator. Mama Ruth na watoto wako na wajukuu, of course, na viongozi wetu na kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikwe moko guku. Hii ni mtikengeithie. Happy New Year. Thank you very much. Mimi nimekuja kama rafiki wa Wanjiku and my colleague. Tumekuwa na yeye hata juzi nilimtembelea. Unajua hii vuguvugu ya DCP, sisi wamama tumebaki watatu. Wanjiku Muhia, Gacheri wa Kirinyaga na Jayne Kihara. Hawa mama wengine wote tunasema bunge. Bunge tumebaki sisi watatu. Ningewaambia tu na niliwaambia juzi, mama, kubali vile DG amesema ndio muweze kuendelea, ndio muweze kuwa na nguvu, the children.
Be strong for mommy, because also, like the tribute said, she has lost a lot. Mambo ya Kasongo, unajua mimi siongeangi, naongea na nishika. Nikiongea na nishika, lakini wakili wangu wako hapa, His Excellency Kalonzo Musyoka. Mambo ya Kasongo, unajua alinishika nilipouliza, kwani tulichagua wazimu? Na ilikuwa swali, sikusema ni wazimu, lakini nilijiuliza ile mambo nasikia, kwani tulichagua wazimu? Unajua mimi nilimuuliza one on one, Your Excellency, tumetoka uchaguzi, tumeahidi, tumeahidi, na kabla tutimize uko juu ya gari tena. Sasa watu wanatuliza, leo anataka kudanganya nini? Kaniambia, Jane, unakumbuka Omo with Powerful? Nikamwambia ndio, what about it? Unarudia na unarudia, unarudia, hata wa leo si Omo iko. Yani what he is doing ni kurudia, kurudia what he said. He doesn't intend to do it. He doesn't intend to do it. Jiko lilikuwa campaign wake. Ilikuwa tukimpeleka East African Assembly, mimi ndio nilikuwa chief campaigner. Kwa hivyo tumetembea sana. Viongozi tuko nyuma yenu. Wagikuyu arĩa me gũkũ, nĩ mũiguaga Gachagua ta arauga ũndũ? Akiuga tũnyitane nĩ mũraigua ta arauga ũndũ? Nĩ mũigua ta arauga ũndũ? Ithuĩ andũ a nyũmba ĩno. Ĩ? Nĩ aragia wega. Nĩguo tũgwĩka. Nĩguo tũgwĩka. Hii njama ya Kasongo was ilipangwa 2014. Amepanga akijua atakuwa rais na atatumia sisi wa Kikuyu, akifika pale atutawanye. Ndio unasikia tunaambiwa kuna Mount Kenya East. Yule msichana alivurugwa kidogo pale, alikuwa akatuambia, nyinyi watu wa Mount Kenya West mko Singapore. Yaani kuna wale ambaye already wamejigawa. Mna pesa ya shukuru? Mko na school fees? Iko school fees? Si mnajengewa stadium. Si nisikia kuna stadium inaundwa hapa. Sasa mama hajakula, watoto hawana school fees, alafu unasimama unasema ninajenga stadium ya kwenda wapi? Why don't you feed the country first? Why don't you pay the school fees for the children? Sasa ithuĩ nĩ tũkahota gũteng'era stadium ĩyo kweli? Na ndũrandora wega. Kwenda kũnyitwo, kwenda kuga tũrũgamĩre hau. Niĩ cia kuria ndiraria, ona ndikwaria, ona ndirĩ na wĩra wake. Mũtumia ũthuragwo gĩtĩ ũtarĩ warumwo ũmenye ndũrĩ ũrakinya hau. Ũngĩaga kũrumwo especially wĩ mũtumia ũgathurwo maita matatũ ta niĩ, nĩongerere ngia ya irumi. No gũtikĩrĩ o magoti. Wakili wakwa arĩ haha nĩ akũ advice. God bless you. Take care. Mom, it shall be well. Maũndũ mothe mega.
Asante sana. Jina ni Kaguchia, mjumbe kutoka pale Mukurweini constituency, na nimekuja hapa pia kwa niaba ya watu wa Mukurweini, familia yangu na mimi mwenyewe pia kuleta rambirambi zetu kwa Mheshimiwa Muhia pamoja na jamii yako. Mam, poleni sana na tunaomboleza nanyi. Na huyu Wanjiku Muhia ni mheshimiwa na mjumbe ambaye ni wa kutegemewa sana. Sisi pale bunge tunampenda kwa sababu ni mojawapo ya wale wamama ambao ni strong women. Hawa ni wale chuma ambayo Mheshimiwa Riggy G anasema ni chuma ya zamani, wakiwa na Mheshimiwa Jayne Kihara hapa, na kwa hivyo tunamheshimu sana. Ningependa pia kusema Huyu Kasongo ametuzoea sana sisi kama Wakenya. Sijui wangapi walisikia mambo alisema pale Jamhuri Day. Alisema nyinyi muende Christmas, mkirudi after Christmas mtapata barabara ya Mombasa Road imetengenezwa yote na imeisha. Alisema, akasema itakuwa recarpeted, itafanyiwa beautification. Akasema mkishaenda matrakta zinaingia. Mpaka siku ya leo hiyo Mombasa Road hakuna trakta hata moja. Anaongea ukweli, anaongea urongo? Alisema anataka kufanya expressway pale Thika Road mwaka huu, lakini ile kitu nyinyi hamjajua, wala watu walipiga kelele sana wakati aliposema anauza makampuni including Safaricom. Ni sisi watu wa Mount Kenya tulipiga kelele sana, tukasema hatutaki yauzwe. Akajua siku ya Jamhuri atakuja atudanganye ya kwamba ile pesa anataka kuuza Safaricom ni ya kutengeneza barabara ya Thika Road, ndio tunyamaze. Lakini tukishanyamaza auze Safaricom, hakuna barabara ambayo itatengenezwa Thika Road. Na mimi tuko hapa na nyinyi, alisema 2026 atatengeneza barabara ya ghorofa Thika Road. Tuko na nyinyi hapa, mtaona hakuna kitu atafanya kwa sababu ni muongo. Riggy G wakati alikuwa deputy president alipigana na pombe haramu na madawa ya kulevya kwa miezi 6, ikawa ameidhibiti kabisa. Huyu Kasongo amesema yeye ni mwerevu sana, anajua. Ako na NIS, ako na askari, ako na machifu. Lakini mpaka siku ya leo anasema ataenda kugojea magari ambayo imebeba pombe kwa barabara ndio ikamatwe ikuwe confiscated. Hawezi kutumia hiyo yote ambayo ako nayo kuingia katika zile viwanda ambavyo pombe inatengenezewa. Na mimi ndio nauliza, kama wewe ni mwerevu, yaani unataka kuniambia na NIS na hiyo werevu yako yote hauwezi kujua hii pombe inaundiwa katika kiwanda gani, uingie kule uharibu na uwashike, uwakamate, uwafunge vile unasema kimaisha. Huyu Kasongo ametuzoea na anatudanganya. Na ndio tunasema ya kwamba hiyo mambo yote mnasikia akisema ni ya kutudanganya, ni ya kutupotosha, na sisi kama watu wa mlima na sisi kama Wakenya ambao tunakabiliana na yeye, hatutachukua uongo yake tena. Haria kara karumeirwo tutingĩka atia? Tutingĩcoka ho. Ngai amũrathime. Na niĩ ndetĩkanĩra na Methu atĩ thĩna witũ wĩ harĩa mboco-inĩ, tondũ mboco icio kũratuĩka nĩ ta njohi ĩno yarehirwo gũkũ Mount Kenya. Njohi ĩno twareheirwo gũkũ tondũ andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, mboco ici iraga gũtwarwo kũrĩa kwĩna ng'aragu nĩkĩ? Kũrĩa kwĩna thĩna iraga gũtwarwo kũu nĩkĩ irarehwo gũkũ Mount Kenya? Mũrĩ mũraigua igĩtwarwo kũrĩa North Eastern? Ona kũrĩa andũ mararĩra nĩ ng'aragu mũraigua igĩtwarwo kũu? Irarehwo gũkũ Mount Kenya nĩkĩ? Nĩ ngwenda mwĩyũrie kĩũria kĩu. Na nĩkĩ kĩratũma ciage kũhĩa? Nĩkĩ gĩkĩrĩtwo mboco-inĩ icio? Iko maneno hapo, muangalie sana. Hatutaki kusikia after 5 years hapa ndio tena tuko na mazishi mingi sana. Mungu awabariki.
Asante sana.
Following all the protocols are observed, familia ya Wanjiku au familia ya Muhia kiongozwa na mama na ndugu na dada za Wanjiku, yangu ni kusema poleni kwa niaba yangu na wakazi wa Tetu. Ya pili ni kuambia watu wa Kipipiri, mmechagua kiongozi shupavu kwa jina la Wanjiku Muhia. Na ningetaka kuwaomba kwa sababu kikwetu tunasemanga ngunĩko ndĩcenjanagio na kĩ na mũcakwe. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ thimo ĩyo. Rĩu andũ a Kipipiri no mũkorirwo na inyuĩ mwĩna kaũndũ mũngĩte ngunĩko muoe kĩ muoe mũcakwe, ũguo mũcokie mũtumia ũyũ wĩtagwo Wanjiku wa Muhia. Ya pili, ningetaka kuongea tu kidogo nielekeze Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Wewe kila siku naamka unasema huyu Kalonzo hana akili. Na mimi nikakumbuka wakati Mwai Kibaki alikuwa anatengeneza serikali yake, alimfanya huyu Kalonzo Musyoka awe vice president. Wewe na akili yako mingi ulifanywa waziri wa agriculture. Hata hukufanya full term, ulifanya half term, ukaiba pesa ya mahindi, ukafutwa kazi. Ya pili, hii safari ya Singapore unatupeleka, watu hawana chakula, watu hawana Madawa, kwa sababu SHA haifanyi kazi. Vijana wetu hawana ajira, watoto wetu hatujui watarudi shule namna gani. Sasa hii story ya Singapore sisi tunaona ni ile maongo yako, ulidanganya mimi na Methu wakati ulikuja pale mazishi ya mama wa Dedan Kimathi, ukatuambia hii barabara yetu ya kutoka Ihithe kwenda Ndunyu Njeru utaimaliza hii mwaka. Mimi na Methu bado tunagoja. Nakumbuka Methu alikuambia yeye ataongea na wanyama na wewe utafute pesa. Methu aliongea na wanyama hawana shida, bado tunagoja wewe ukuje na matingatinga utujengee Ihithe Ndunyu Njeru Road. Lakini hata ile shida kubwa, surely Singapore tutafika na wheelbarrow. Tugakinya ri? Ta imagine wikirwo haha wheelbarrow twarwo Singapore, no tukinye, no tukinye. Ya mwisho, viongozi wetu, na vile wasemaji wengine wamesema, mimi naona rais wa sita ako hapa. Ukweli uongo, watu wangu? Tunawaomba muendelee hivyo hivyo, mshikane. Huyu jamaa halali na atafanya mikakati juu chini kujaribu kuwagawa na kujaribu kusambaratisha muungano wa upinzani. Tuko nyuma yenu, kaeni ngangare. Sisi pale Tetu na Nyeri, sisi ni watu wa one term na tunagojea mtuambie at the right time, na sisi huyu Kasongo tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Wapi watu wa one term? One term mpo? Watu wa one term mpo? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you very
Asante. All protocols observed. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu, Machakos County. Tumefanya kazi na dada yangu na nimesema lazima nikuje kufariji nyinyi na mama kwa sababu last year nilipopatwa na mambo ya mama yangu, you stood with me, na nikasema lazima nifike Kipipiri ili tuseme pole. Kwa hivyo kwa niaba yangu na watu wa Matungulu, pole sana mheshimiwa, na kwa kanisa yote ya hapa Kipipiri. Mheshimiwa Riggy G na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hii story ya Singapore ni wizi inapangwa, na wizi inapangwa namna hii. Wajue nani atakuwa contractor wa barabara hizo wanajenga, wapore. Wajue nani anatengeneza hizo dams ili wapore. Wajue nani atatengeneza stima kutoka wapi kwenda wapi, wapore. Kwa hivyo story ya Singapore Kenya hii ni wizi ya kuibia Wakenya, kwa sababu wanajua ile limit ya kuomba pesa kutoka nje imefika mwisho. Hii infrastructure fund unasikia, it's a backdoor borrowing procedure by Kasongo. And Kenyans must know this. This is the worst and the biggest scam which will haunt this country forever. We must stand firm and say no to the Singapore story. Secondly, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Muturi. Hii maneno ya IEBC na ile mtandao watatumia inaitwa Smart Mart. Lazima tuikatae. Lazima tuhakikishe Kenya imepata mtandao ya kupiga kura na hakuna kutoka kwa kituo ya kupigia kura. Tutamalizania pale primary school na ile result itakuwa pale ndio ya mwisho na ndio itatangazwa na ndio itatangazwa mshindi katika hii group. Ya mwisho, Bwana Methu, ya mwisho, hii maneno mnasikia Kasongo anaongea anapita hivi, anaongea anapita hivi, anaongea anapita hivi, anatusi hawa viongozi. Ni kwa sababu aliambiwa peupe na Mheshimiwa Trump, just go and prepare to hand over once you are defeated. Na now he is in deeper problems. Ile pesa yote iliibiwa Minnesota, na kuambia Kasongo, nyoa nywele yako na watu wako, kwa sababu Trump ataikujia hapa, na naona ukienda kama maduo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Our principals, our clergy, viongozi wetu, waombolezi wote, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Kamanda Mwafrika, Member of Parliament for Roysambu Constituency, Nairobi County. Tuko hapa kusimama na mbunge mwenzetu Wanjiku Muhia Pamoja na familia yake. Na mimi niseme ya kwamba nimependezwa na history ya mzee. Kwanza niseme ningependa kumuiga ile kiwango ya maombi yangu huwa mimi naomba. Naenda sasa kufanya maradufu, kwa sababu tumesikia mzee alikuwa anaamka usiku kuombea jamaa yake, jamii yake na kuombea community. Kwa hivyo mheshimiwa, kama vile mwingine amesema, your father alikuwa ni mcha Mungu na sisi wote tungependa kumuiga. Wacha niseme ya kwamba tuliambiwa na Kasongo ati infrastructural fund ile inatakikana ni 5 million. 5 trillion, sorry, 5 trillion. Kuna kitu moja tu hawakutuambia na ningependa watuambie. Hii 5 trillion, ile kitu hawakutuambia mambo ya 5 trillion, wataiba ngapi? Hiyo ndio kitu hawakutuambia. Na ni lazima watuambie. Sababu si hiyo ndio kawaida yao. Ingine niseme ni ya kwamba mambo ya Singapore, there is a difference between vision na ndoto za mchana. Kwenda Singapore ni ndoto ya mchana. Na ndio sababu tumesema hatuendi and we are not boarding. Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, even make it.
Wanjiku Muhia na familia, all protocols observed. My name is Joseph Kamau Munyoro, mimi ni mjumbe kutoka eneo la Kigumo, pande ile ingine. First ni kufariji na Wanjiku. Na tuliposikiza story ya huyu mzee, we can now actually put Wanjiku rightfully in her place, where she's come from, why she is who she is, na ule msimamo anakuanga nayo na ile mambo anafanya. So first we condole with you and family and now understand slightly much more deeper where you come from. Sitaki kusema mengi sababu mengi yamesemwa, but nimesikiza story hapa na mimi I'm telling you, juzi tulikuwa Kigumo na Methu amesema hapa kuna mtu alikuja akateleza ulimi akasema kitu kwetu hatusemangi. Sisi watu wa Murang'a wale walisimama na Riggy G na mnatujua. One term is non-negotiable. Number two, ile shida yote mnasema hapa ya maji, barabara, saa hii tumehave kuzunguka tunapitia njia ya Nairobi ndio tufike hapa. Kama hizi barabara zetu za Mau Mau zingekuwa zimejengwa, tungekuwa tunavuka, mnaleta mazao yenu huko mnauza na tunakuja hapa in 20 minutes. I want to tell you, nimesikia mmelaunch barabara. Issue ya Kasongo hatuwezi ongea. He's a liar, he's a cheater, he's cheated all of us. Sisi na Deputy President hapa Rigathi Gachagua tumeenda kwetu mara mbili kulaunch barabara. Tunaenda na tractor, tunaenda na lori na mawe zinakuja zinamwagwa usiku zote zinatoka zinaondoka. Kwa hivyo hakuna kitu mpya hapa tutaongea juu ya Kasongo, sote tunamjua. Ile kitu tunataka kuhakikishia our leaders is that the moment you agree on who you are giving us, that is a decision we've made. That is a decision we've actually decided on. Yule mtu hatuchagui tunamjua. Yule mtu tutachagua bado hatujamjua. And we hope and pray that you'll give us the best candidate that you can be able to produce. Ya mwisho, mimi nataka kuambia Methu, hata mimi usinikaribie sababu nimefanya taekwondo, nimeona ukiongea na huyu mama yao, ukiliposikia ni karate ametembea. Huyu Methu tulikuwa naye kwetu, tukampatia kichana, naona ametumia nikiabao ni wega muthuri senator. Nataka kumalizia hapo niseme Mungu na wabariki na mmefanya vizuri.
Familia ya Mzee Muhia, kanisa, our second deputy president, our former vice president, kanitha na arĩa othe ndũkire gũcakaya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa majina naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole. Niseme Wanjiku, mimi nimekuja kwa sababu unasimamanga na sisi wakati mtu ako na shida, na wewe wakati uko na majonzi, lazima tukuje tusimame na wewe na familia yako, na nakuomba Wanjiku, endelea kushikilia familia na furahi vile naona watu wamekushikilia kama kiongozi. Najua wewe sio the oldest, but as a leader continue holding the family together, saidia mama na Mungu atawabariki. Mimi sitakwambia ati mzee amefikisha miaka kwa sababu Mtu akiwa wenu hakuna yule mzee, hakuna mtu mzee akiwa wenu. Kwetu sisi anaweza kuwa mzee, lakini kwenu sio mzee, ni baba yenu. Kwa hivyo you take heart, ile uchungu mko nayo sisi hatuwezi, lakini najua Mungu yuko hapo. Methu, nimesikia unajaribu kuambia watu ati kuna safari inaendwa Singapore. Wewe tumekuwa na wewe hapa wakati tumekuwa tukiuziwa hasa bottom up, uliiona? Na hii Singapore yenye mnaongelelea, you still believe ati kuna Singapore inaendwa? And again, hii narrative ya Singapore sio yetu. Sisi Wakikuyu tuliuziwa hii ya hasra, tukanunua ati biashara zetu zitafanya. Alafu wakati amefika hapo akajua amedanganya Wakikuyu, sasa ametafuta kabila ingine, sasa aanze kuambia nini maneno ya Singapore. Kwa hivyo hiyo sio yenu. Your Excellency, the deputy, the second, the former vice president. Nimeona jamaa ameamua ni wewe sasa atakuwa natusi. Usiwahi mjibu, usiwahi mjibu. Ni vile hii uhusiano yako na Rigathi Gachagua na hawa viongozi wengine, hiyo ndio inamuuma kichwa. Na hiyo kichwa inamuuma, he just want to distract you. Usahau tunafaa kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo tafadhali, hata akisema hujajenga barabara, kwani uko na tax yako? Si sisi tunalipa tax. Hiyo anajenga hatumii pesa yake. Ni ile sisi tunalipa tax ama namna gani? Agoje tukupatie kazi, tulipe tax, utujengee hiyo damu inaambiwa hapa. Zile barabara ziko huko, ama yeye mwenyewe atuambie ni gani alitengeneza wakati hakuwa kwa serikali. Kwa hivyo mimi nawaomba kama viongozi and our leaders, sisi tuko nyuma yenu. I agree with you, Rigathi Gachagua, that naming the presidential candidate saa hii tutalimwa. Tutalimwa na watahakikisha wamesambaratisha sisi. And because we are behind you, good people and our leaders, please, yetu ni kuwaomba just stay united. Ile barabara mtatuambia twende, hiyo ndio tutaenda na tutahakikisha huyu Kasongo ameenda nyumbani. Mungu awabariki.